Marekebisho yanayopendekezwa yanahusu sheria zifuatazo. A, ni sheria ya kodi ya ongezeko la thamani sura 148. B ni sheria ya kodi ya mapato sura 332. C ni sheria ya ushuru wa bidhaa sura 147. D ni sheria ya usimamizi wa kodi sura 438. E ni sheria ya usalama barabarani sura 168. F sheria ya forodha ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ya mwaka 2004. J ni sheria ya bajeti sura 439. H marekebisho madogo madogo katika baadhi ya sheria za kodi na sheria nyingine mbalimbali. I kuanza utekelezaji wa mpango wa kuboresha mfumo wa udhibiti wa biashara kwa kurekebisha ada na tozo mbalimbali. Na J hatua za kisera na za kiutawala katika kuboresha ukusanyaji wa mapato. Mheshimiwa Spika, naomba nianze na sheria ya kodi ya ongezeko la thamani sura ile ya 148. Mheshimiwa Spika, napendekeza kufanya marekebisho kwenye sheria ya kodi ya ongezeko la thamani sura 148 kama ifuatavyo. Moja, kusamehe kodi ya ongezeko la thamani kwenye makasha yenye majokofu yanayotumika katika kilimo cha kisasa cha mboga mboga, yani horticulture, kwa wakulima watakaoingiza makasha hayo kutoka nje ya nchi kwa matumizi ya kilimo. Lengo la hatua hii ni kupunguza gharama na kutoa unafuu katika uzalishaji na uhamasishaji wa kilimo cha kisasa cha mboga mboga nchini. Pili, ni kufanya marekebisho kwenye kifungu cha 68(3)(d) ili kisihusishe uuzaji wa mazao ghafi ya kilimo nje ya nchi. Lengo la hatua hii ni kuwawezesha uuzaji wa mazao ghafi ya kilimo nje ya nchi kuendelea kufanya biashara hiyo kwa kadri ya kibali kitakachotolewa na serikali. Tatu, kusamehe kodi ya ongezeko la thamani kwenye vifaa vya kukaushia nafaka, yani grain drying equipment. Msamaha huu unatarajiwa kutoa unafuu kwenye gharama za kukausha nafaka kwa ajili ya kuzihifadhi. Aidha, hatua hii itachochea ukuaji wa kilimo cha mazao ya nafaka. Nne, kupunguza kiwango cha kodi ya ongezeko la thamani kutoka asilimia 18 hadi asilimia 0 kwenye huduma ya umeme unaouzwa kutoka Tanzania bara kwenda Tanzania Zanzibar ili kuwapunguzia gharama za maisha wananchi wa Tanzania Zanzibar.